Kalonzo, Maraga walibaki wakiwa wamechoma jana tarehe 25 kwa yale maandamano yaliyofanyika. Walichoma sababu hawa watu wanatoroka aje, wanaacha wale mothers of the victims wa maandamano. Walijifanya wako na wao from the beginning, si basi wangewabeba wengine wao kwa gari zao waende na wao, kama walikuwa wanahofia maisha yao ya hatarini, mbona waweze kuacha wale kina mama pale chini? Ndio mimi nakwambianga kwamba hakuna mwanasiasa anakupenda, hakuna mwanasiasa anakujali, my friend. There is no politician in Kenya anakujali wewe, wanajali interest zao. Kama uliwatch hiyo video, it was something si mzuri. Hata niliangalia pale Citizen TV, baadhi ya wanahabari ambao walikuwa pale hawakubambika na hiyo story, waliongelea wakasema, ai, mbona huwezi kuacha kina mama nyinyi muingie kwa gari muwaache pale, alafu mtakuja bado kutuambia kwamba mnawajali. Oh, we are fighting for Kenyans. Kenyans tushakuwa wajanja, tuache kubebwa, tuache kubebewa akili. Hii ndio akili tulibebewa 2022 and you saw what happened. Right now people are complaining, especially people from Mount Kenya. Mimi naongea tu ukweli, they were the first people to vote for the president William Ruto, but right now they are the people who are complaining like ni kama wao ndio wamenyanyaswa sana. Wameangalia Nyanza wakicomplain sahi sana? Hapana. Maandamano inafanyika wapi sana? Mlimani. Tuseme tu ukweli, ama within Nairobi, because Kikuyus are many in Nairobi than other tribes. Let's say the truth. Nani ana complain sana? Na hii ndio the same way tunadanganywa, na hivyo ndio the same way utaona ati kwamba this man is a bad person. Now wacha tupatie sasa hawa ambao wanatutetea. Hakuna mwanasiasa anakutetea pale, ni interest zao wanatetea. Yaani kama Kalonzo anaweza toroka kwa hiyo njia aweze, yani bodyguards wake watamprotect, alafu wale kina mama ambao walibaki pale ambao wamekuja kusema wanatetea wanaachwa pale chini, and then you unaniambia ati nini kuhusu hawa watu? The opposition, they are just there for interest. Hakuna mtu anakujali pale, my friend, nobody anakujali. So maandamano ilifanyika for the first time, acha tu niseme ukweli, tupe tu government for the first time, tuwapatie flowers, especially our police officers wherever you are, mlifanya kazi safi kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye amekufa kwa yale maandamano. Sababu to be honest, mimi tangia nianze kusikiliza mambo na maandamano ama niweze kusikiliza habari ama ni hakuna maandamano ya Kenya ambayo imefanywa ati mtu hajadedi. Yani like ilikuwa tumezoea, unajua tu maandamano ikifanywa kuna mtu atadedi ama kuna mtu atadedi, lakini for the first time this is history, inafaa iwekwe kwa kumbukumbu. This is in history. Hakuna maandamano imefanywa alafu mtu ati oh, for the first time the police officers wamefanya kazi safi, hakuna mtu amekufa kwa maandamano, and that is something ambayo tungetaka iendelee. Hey, because to be honest, huku nyuma kumekuwa na watu nasikia watu 10 mara 20, 5, 3 wamededi, lakini for the first time they did a good job, they ensured that nobody ameumia sana, na kwa wale ambao waliumia nilisikia tu ni pale, I think it was Kirinyaga or Nyeri or where, I can't remember, but kuna na mtu ambaye aliumia ni mtu official wa government, alikuwa ni chief ambaye nasikia alivunjika, lakini akaenda akatibiwa na ako sawa. Here in Githurai 45 kulikuwa na vurugu hapa na pale, and we know goons ndio walikuwa pale, especially those people ambao wamekuja kuibia wengine, but polisi walijaribu sana kudhibiti.
Sisemi ati kwamba gava ni nzuri sana, lakini for the first time they tried mtu asidedi kwa hii maandamano, and let's give them flowers. Even though biashara ikuendelea vile wanasema, I saw Murkomen anasema kwamba ati kulikuwa na biashara. No, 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 no. Hakukuwa na biashara. Niliangalia kukuwa na biashara sana. Wakenya wengi waliogopa kutokea sababu waliogopa wataporwa, so hakukuwa na biashara vile. Yeah, let's be honest, let's be honest. Lakini kudumisha amani, they tried, they did their best and I think walifanya poa. Then kuna pia huyu streamer ambaye alikamatwa Vinde. Alikamatwa alipokuwa pia anaandamana and sijui alipelekwa Central Police Station and I think alireleasiwa, for which I have not sija receive any information about that, but I think alikuwa released because yeye kukamatwa kwake ilikuwa ni kimakosa, sababu honestly that guy was just streaming. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo pia vilifanyika and havikuwa poa, sababu pia tuliweza kuona kwamba kulikuwa na wale polisi civilians ndio walikuwa wanakamata watu, so si poa pia. Unajua pia watu wengi wanadhania kwamba civilian, unapata pia pale kuna majambazi. Unaona pia huwezi amini kila mtu. Kuna watu walichukuliwa kwa Subaru, lakini according to the information ambayo ilipeanwa na Murkomen versus those ambao walikuwa kwa authority on that day, walisema kwamba hiyo ni duty na unangoja aje yule ambaye ni au ambao wanafanya maybe na wanafanya uchunguzi hapa na pale ama CID yao, kazi yao ni lazima wavae hivyo. So I think for the first time kulikuwa na peaceful demonstration in Kenya in some parts though, but not all parts, because Githurai 45 ilikuwa hot, but in Mombasa and in some other counties kulikuwa na peaceful demonstration and that's amazing. So wacha tungoje tuone ikiwa bado itakubaki hivyo ama ni kutufurahisha. Najua kuwa ni wanatufurahisha sababu ya 2027. Wanasiasa ni wajanja, wanaweza pata mwambia msijaribu kunyorosha mtu because wanaangalia 2027. Wache ikuwe hivyo. In Kenya polisi hapaswi kuua mtu yoyote jamani. Wazazi wameumia, kuna wazazi ambao wanalia, and that's why sijapenda vile Kalonzo Maraga walitoroka pale. That was bad image and those people wanafaa kuja kuomba Wakenya msamaha. Yaani unaachaje wale wakina mama ambao umekuja kujifanya mko na wao wameshika mikono ati mnapiga kelele ati hapana, hapana. Maraga, najua wewe ni mtu wa heshima, tafadhali tafuta hawa mama waombe msamaha because whatever you did was bad. No, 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 no. Sikupenda. So thank you so much guys, zidi kusubscribe to this amazing channel. This is Trenda Kenya. Ikiwa hii umeipata for the first time, hit that subscribe button, tuzidi kuongea polepole, ni tuongee ukweli kuhusu nchi yetu ya Kenya. Zidi kusubscribe and don't forget to like this video.